Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi.
Da, hiyo ni moto hapoi.
Mange Kimambi bwana hakusita kuweza kutoa maneno yake, ujumbe mrefu kweli kweli, baada ya Zari the Boss Lady jana kumpokea Diamond na kumpikia mamsosi kama yote.
Kwenda kwa Zari Mamsosi.
Yaani yeye kitu ambacho Mange Kimambi kakasirishwa ni Zari kumpikia Diamond. Ndio maana amekuja kushusha bonge la ujumbe.
Unajua kipindi kile yeye aliwahi kutoa ushauri kipindi kile Zari amekuja Bongo, aliwahi kusema kwamba yeye na kina si baba Kenzo si baba na wale watoto wake huwa akiwahitaji anawaambia hata kuingia ndani haingii, au yeye kama niletea watoto wangu nani Mange Kimambi hawapeleki, huwa hawapeleki, haingii mpaka ndani, anaishia nje, anaambia je, watoto wako, anaosha kwenye gari, anambia nendeni kwa baba yenu, afu anaondoka zake. Kwamba kwa hiyo Zari alichokifanya kuwaleta mpaka Bongo kakaa kwa Diamond, maanake ni alimwona kama ni dhaifu. Kwa hiyo na sasa hivi tena hicho kitendo kumpikia kaumia pia. Umeona? Kwa maanake hapendi Mange Kimambi. Kama angekuwa ni yeye asingefanya hivyo.
Asingefanya hivyo kabisa.
Okay?
Yaani kitendo cha Zari jana kumpokea Diamond kule South Africa ni kitu ambacho kimemkwaza sana Mange Kimambi.
Kabisa.
Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na kuandika huu ujumbe kwamba hivi Diamond hawa wanawake huwa anawapa nini jamani? Inawezekana sometime haachani nao kwa vita.
Wanawake zake. Yeah, si fresh tu, unajua ukiachana na mtu fresh manake bado mnakuwa na ile mawasiliano na kuwepo. Hata kama mlikorofishana mkaja mkaombana misamaha yakarudi, manake inakuwa ni fresh. Kwa hata siku ukienda kwake mnapiga story kama kawaida. Unakwambia kuachana sio vita. Ukiachana na mtu kwa ugomvi, yani si nikutana na wewe si itakuwa hivi na hivi, alafu mmezaa watoto inakuwaje sasa? Hapo mnakiana kwamba tusije kukutana sehemu yoyote mimi na wewe.
Kweli. So anasema kwamba hivi dai hawa wanawake huwa anawapa nini jamani?
Inakuwa sio poa.
Yaani Zari kampikia na msosi na amekaa hapo anamrekodi video. Yaani Zari anampikia na msosi na amekaa hapo anamrekodi video, kwa sababu kwenye ile video inaonyesha Zari yuko anamrekodi Diamond, au sio?
Kaka kasimama. Yeah.
Sasa anasema kwamba yani Zari anakaa anampikia na msosi, amekaa hapo anamrekodi video. Da, aibu naona mimi. Anasema hakuweza tu kupita hapo, akachukua wanaye akaenda nao hotelini.
Diamond sasa manake kwamba alikuwa na uwezo wa kufika pale.
Maana masharti yote Zari ndo alikuwa anatakiwa ayatoe, kwamba bwana, kama unataka watoto wako njoo uchukua, alafu uondoke.
Okay. Afu uondoke. Kwa manake sio tena kuja ukaa kwangu kula.
So anasema kwamba hakuweza tu kupita hapo na kuchukua wanaye akaenda nao hotelini, na yule bwana wake atakuwa ni masikini.
Okay. Bwanake na Zari sasa.
Bwana wake na Zari, kwamba na yule bwana wake atakuwa ni masikini, anamtegemea Zari, ndo maana anakubali haya yote kutokea.
Da.
Right, kama angekuwa ni tajiri angekuwa na pesa zake ambazo anazo mwenyewe. Mange Kimambi anasema asingekubali upumbavu kama huu,
Au Zari mwenyewe angekuwa anamuogopa mwamba.
au mwenyewe Zari angekuwa anamuogopa kwa sababu ya pesa.
Zari kwa sema sababu ya jamaa na pesa afu ni ruhusu Diamond aje hapa hivi inakuwa sio ushikaji. Kwa maana yake unataka watoto njoo uchukue au nikuletee sehemu fulani ulipo niambie kama ni kula ule nao afu mwisho wa siku wakishachoka na tawaijia tena niambie niwaijie.
Kwa maana yake kwa kusema hivyo it means kwamba yule jamaa haheshimiwi na Zari kwa sababu kipunga hana. Ndio maana Zari anaamua kumletea mpaka mwanaume.
Nika mwanaume nyumbani.
Ndio najua kweli hiyo pia kibongobongo haijakaa poa.
Sometime wage inaonekana haijakaa poa kwa sababu ina
Yaani kwamba we kwamba upo, hebu assume ndo wewe sasa upo kwenye mji pale hivi nini umetulia, au sio?
alafu
Una chombo chako kile. Alafu unashangaa mwanaume ambaye amezaa naye anaingia pale hivi na makamera manini, anapiga picha mle ndani manini.
kwanza unakuta au mbona leo unapika chakula hiki kingi hivi, sema yeah, wanakuja babake na fulani. Unajisikiaje wewe ambaye ndo mwanaume wakati huo ndo familia?
Hiyo ni hatari.
Kwa manake Mange yuko sahihi? Kwamba mwamba itakuwa anaonekana Zari anampanda kwa sababu hana pesa. Anampanda kichwani.
Hasa niingia tajiri amesaini bilioni 11 Tanzania hata kuingia ndani.
Kwa sababu unajua 11 na Diamond alisema kwamba aliamua tu kusema tu bilioni 11, lakini ni zaidi. Kwa sababu alisema ni sababu zangu tu ambazo zinifanya niseme bilioni 11, lakini ni zaidi ya hiyo pesa. Kwa hiyo ukitaka kuamini amini, kama hutaki kuamini acha.
Sasa nadhania mtu amesaini bilioni 11, ameshasema na zaidi.
Kwa maana yake ni zaidi.
Aache kumkaribisha ndani.
Kwa hapo
Anajua hapa mimi hapa akiingia huyu Diamond naweza nikabaki na bilioni nataka moja.
kwa maana yake hapo mimi naanza kuwaza kwamba alichokimaanisha MANGEKIMAMBI ni kama kinakuja, kwa sababu nimeanza kuvaa, nikavaa viatu vya Dark Stallion kwamba mimi sasa havinitoshi, kwamba mimi ndo Dark Stallion, alafu namuona mke wangu siku anashughulika anapika mamsosi, alafu namuona mke wangu vipi leo, mbona msosi sana hivi?
Daktari labda na hela kweli. Havikutoshi.
Anakuja Baba Tifa. Kwa Baba Tifa ndo leo unampikia hivi. Wewe Baba Tifa.
Alafu unaweza kukuta msosi ulikuwa ni wa tofauti.
Lazima uwe special. Baba Tifa, alafu mezi inajaa nini makolokolo mamsosi.
Alafu hana hata kujali.
Ya yuko busy. Mmefika wapi jamani? One utajihisije kama mwanaume? Kwa lazima kidogo, sasa kwa maana yake mimi anachukulia ni mtu wa kufanya wa kawaida sana. Au Zari huyu mwamba.
Hebu assume kama sasa ndo Diamond angekuwa amemweka ndani Zari.
Yep.
Alafu Dark Stallion aje aangalie watoto wake.
Hapo mbona hiyo ni issue nyingine kabisa. Hiyo ni issue kubwa sana. Huenda Zari pia huyu mwamba hakuwepo. Huyu mwamba hakuwepo ndio maana ameweza kufanya. Unajua bado tu ni
Hata kama hakuwepo, yani tu kitendo cha yeye kukuleta pale nyumbani.
sio poa.
Sio poa.
Lakini pesa ni kwa Zari. Pale ndo tena inakuwa ni point ya kujidai Zari kwamba kwangu naweza kufanya kitu chochote.
Hapa ni kwangu. Ile mwamba siaga na lalapo lakini pale pale.
Huwa analala pale. Yaani maana yake ni, yaani yeye pale ni kama vile tu Zari anaamua tu kumleta na amemleta. Lakini kama
Au gari mwamba labda ni driver taxi
Wazazi Musedi au wa South Africa.
wa South Africa.
Huenda ndugu yangu. Lakini Zari
Kwa sababu inavyoonekana yani kipunga yani manake hapo ni pesa, nguvu ya pesa. Mimi nimekubaliana Mange binafsi. Mimi mnitukane msinitukane, mimi nimekubaliana.
kwamba jamaa pesa itakuwa kidogo inayumba.
Pesa itakuwa kidogo ndogo.
Kwa ana pesa lakini sio za kumfikia Chibu.
Atakuwa nazo pesa.
Yeah, inaweza kuwa point kwa sababu unajua mwanamke kwenye hela anakuheshimu kwamba unamiliki B, una makampuni ya magari. Alafu leo hii anasema sasa mimi siwezi, unajua si mimi na mtu wangu siwezi nikakuruhusu uje hapa nyumbani kwa sababu nitakuwa nimevunjia heshima. Kwa hiyo utakuwa yani chumba ambacho anaingiaga yeye alafu nawe unapishana pishana naye.
Yaani Diamond asivyo ajielezei sana. Unaona unasikia ile kauli kwamba tafuta hela upunguze kujielezea.
Kujielezea kabisa. Kwa maana yake ni mtu fulani.
Oh, mimi nataka kuja hapo. Haina shida.
Sasa kwani nani amekuzuia?
Nani Dark Stallion toka. Nani anakuja babake na nani sasa akikukuta hapo itakuwaje?
Akina Tifa. Mkorofi yule, alafu anatembea na kikosi. Ana mabouncer manini, sasa inakuwa sio vizuri yake huko.
Makamera ndio kwa bahati mbaya kuto kichukua
Yaani wewe ujiulize mtu Diamond anashuka na makamera alafu aanze kurekodi. Unajua kikawaida kwa nyumba ya mtu kuna wengine wana sheria kwamba sema sipendi mrekodi nini? Zima kamera, zima kamera. Lakini hapo imefika tu ka, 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 Lukamba yuko busy anarekodi mara masahani nini. Lakini kwa sababu tu anajua kama Diamond mimi na nguvu kiasi gani kwenye hii familia. Ndio maana anafanya chochote
Kwa chukua video, ingia hata chumbani huko pote.
weka kila kitu hapo anachukua ma video, lakini ndio hivyo maisha, ndio maisha ya Mondi na Zari mwenyewe, na kulingana na nili MANGEKIMAMBI kwamba hivi Dai anawapaga nini?
Pesa.
Pesa hiyo ndugu yangu, tutafute pesa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.